Kwa kubuni kitu kizuri sana cha kuwaunganisha vijana wote wa jimbo la Mbarali bila kujali itikadi za vyama. Kama walivyosema, Chadema imetangulia mbele, lakini michezo ni kwa faida ya wote. Kule Iringa na mimi kuna wakati wanakuwa na Msigwa Cup inaunganisha timu za mitaani nyingi kama alivyofanya. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Ninachoweza kusema, tucheze kwa furaha, tuwe wakakamavu, lakini kikubwa zaidi kama Watanzania tusisahau mbele yetu kuna uchaguzi, serikali za mitaa, vijiji, vitongoji. Niwaombe wakazi wote wa Mbarali na Watanzania kwa ujumla wanaonisikiliza, tuchukue fursa hii wote tukajitokeze, tukajiandikishe ili baadaye tuje tupate viongozi wazuri. Tukichagua hovyo hovyo tutapata viongozi wa hovyo hovyo, si ndio jamani? Kwa hiyo mkijiandikisha mtakuwa na fursa ya kufanya uchaguzi. Kwa hiyo niwatakie mchezo mwema na ushindi mwema, na nikupongeze tena Mwang'ombe kwa idea hii nzuri ya kuunganisha. Mojawapo ya sifa kubwa ya kiongozi ni kuunganisha watu, na Mwang'ombe anachokifanya ni kuunganisha watu wa Mbarali, hasa vijana. Ukisoma kwenye takwimu za nchi, zaidi ya 70% ya population ya wananchi Tanzania ni vijana. Kwa hiyo michezo ya vijana, na naamini baadaye uje uiongeze na netball iwepo. Si kama netball ipo kwenye idea ile. Mnasemaje wadada, netball si ndio? Kwa hiyo nadhani Mwang'ombe mwakani ataweka netball ili na wadada washiriki. Nisipoteze muda mwingi, tunataka tuangalie vionjo vya nyewe wazee wa zamani. Mimi mwenyewe bahati mbaya tu sina vifaa hapa. Pale Iringa nilikuwa nachezea timu ya African Wanderers, tulikuwa tunacheza Lipuli. Kwa hiyo ningekuwa na viatu hapa ningewapiga kanzu vizuri sana. Bahati mbaya sina viatu.
Baada ya kusailiwa na majina kutoka na mimi nikiwa miongoni mwa wagombea, rasmi kampeni zimeshaanza, na kampeni zetu sio kwamba zitakuwa za mikutano ya hadhara, ni kampeni za kuwapitia wajumbe ambao hawazidi 150. Kwa hiyo kampeni zimeshaanza kuwasiliana na wajumbe wa kila mahali, kila mkoa, kila jimbo, kila wilaya, kwa ajili ya kuwashawishi hasa wapate kuniunga mkono. Binafsi kwa kuwa nimefanya kazi kwa weledi, binafsi kwa kuwa nimekuwa ndio kanda inayoongoza, hakuna kanda iliyofanya kazi kama kanda ya Nyasa. Siamini kabisa kwamba wajumbe wataamua kuleta mabadiliko ya kumtoa mwenyekiti, kwa sababu hii ndio kanda ambayo inaongoza kwa kufanya vikao vya kikatiba. Miutasari inafanya vizuri na kupeleka miutasari yote kwa katibu mkuu. Hii ni kanda ambayo mimi kama mwenyekiti nimetembelea majimbo yote 31 kwenda kukijenga chama, kwenda kufundisha, kueneza itikadi, kuwajengea ujasiri namna ya kukabiliana na Chama cha Mapinduzi. Hii ni kanda ambayo tumefanya mikutano mingi ya kisiasa kuliko kanda iwayo yoyote. Lakini kubwa zaidi, kanda yangu ya Nyasa ni kanda ambayo imesajili wanachama wengi zaidi kuliko kanda zingine zote. Tuna kanda 10. Idadi ya wanachama waliosajiliwa kutoka analog kwenda kidigitali, kanda ya Nyasa imesajili zaidi ya 21% ya wanachama wote. Kwa hiyo wengine wote wanaenda chini, wengine wana 6%, wengine 5%. Kwa hiyo kanda ya Nyasa ni kanda ya mfano, kanda ya kuigiwa mfano kuliko kanda zozote. Hakuna kanda iliyofanya kazi kama kanda ya Nyasa, kwa sababu kanda ya Nyasa tunapofanya zoezi la kidigitali hatukuwa na chopa, hatukufanya mikutano ya hadhara, resources zilikuwa chache, lakini kwa sababu ya uongozi uliotukuka wa mimi pamoja na kamati tendaji tumefanya kazi kubwa sana ambayo imetukuka na kanda zingine imekuwa na mfano. Ndio maana katika taifa letu hili unapozungumzia Chadema, kila kitu kinaanza kanda ya Nyasa, kiko centered. Huwezi kupita kwenye mitandao ya kijamii bila kusikia jina la Msigwa, iwe kwa ubaya, iwe kwa kutukanwa au kwa kusifiwa, lakini jina la Peter Msigwa linazungumzwa. Bill Clinton, rais wa Marekani, aliwahi kusema kwamba kwa mwanasiasa kusemwa kwa ubaya au uzuri bado ni advantage kwa mwanasiasa. Kwa hiyo kanda ya Nyasa ni kanda ambayo imekuwa ikizungumzwa kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, kwenye midomo ya watu. Hii inaonyesha kuna kazi inafanyika. Na kwa kuwa kazi inafanyika, nini malengo yangu ambapo ninaamini wajumbe watakwenda kunipa kura katika kipindi kinachokuja. Kipaumbele changu cha kikubwa ninapokwenda sasa nikipewa madaraka ni kuhakikisha naiongoza kanda hii kwenda kupambana na Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema, tumesajili watu wengi ili kushiriki katika kila kitongoji, kila kijiji na kila kata.
Lazima uwe na wagombea 49,000 ambao watagombea vitongoji, vijiji, mitaa, kata pamoja na wabunge. Wabunge tunahitaji wabunge 31. Tuna kata 595. Tuna vijiji na vitongoji vingi sana. Kwa hiyo ili waingie wote kwenye mitaa lazima uwe na watu 49,000. Mimi hao watu ninao na nyongeza. Kwa hiyo nina ujasiri mkubwa sasa kwamba tutashiriki na tutaweka kila kitongoji. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wajibu wangu sasa kama kiongozi na kama tendaji nitakayoiunda ni kuhakikisha tunawajengea ari, uwezo, tunawajengea wazungu wanasema building capacity, wawe na ujasiri, wajue haki zao, wawafundishe na kuandaa watu waweze kwenda kupambana na CCM. Tushinde vitongoji vingi, tushinde vijiji vingi, mitaa mingi, madiwani wengi na wabunge wengi tunapojiandaa kuchukua nchi. Lakini kubwa zaidi nimeamua kuanzia Mbeya tena kampeni, kwa sababu nimekuja Mbeya hapa, huyu Mwang'ombe ni rafiki yangu na yeye ni mbunge wa mioyo ya watu katika jimbo hili la Mbarali. Kama mnaona hawa watu wote waliokuja hapa wamekuja kwenye mashindano ambao leo ndio wanafunguliwa. Lakini kama haitoshi, hapa kuna wapiga kura kama 7 ambao nimeongea nao. Kwa hiyo ni kampeni tosha, nimekuja kufanya kampeni ambao tayari ni wapiga kura wangu wameniahidi kunipa kura. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba watu wapiga kura wa Nyasa wategemee mabadiliko makubwa. Kanda hii sio ya majaribio. Hatuhitaji watu wanakuja kujifunza. Hii ni kanda mama, inategemewa na chama. Tunahitaji watu wenye maono, watu wenye weledi, watu wenye exposure, watu wanaojua mambo, sio watu wanaojidai jidai, watu wenye majivuno. Tunahitaji watu wanyenyekevu, lakini kikubwa zaidi tunahitaji watu wanaounganisha watu. Kama Mwang'ombe hii kapo anaunganisha watu na Msigwa anapenda kuunganisha watu. Kwa hiyo niwaombe msifanye makosa, msipoteze kura yenu. Anayefaa kwenye kanda ya Nyasa ni Peter Msigwa. Hii kanda sio ya majaribio. Wengine Mungu ametoa vipawa mbalimbali. Wengine ni waimbaji, wengine wacheza mpira, wengine ni viongozi. Sasa wengine Mungu ametuumba sisi ni viongozi. Wengine ni wanamuziki, wanaweza wakaimba muziki, wakaburudisha watu. Lakini sisi wengine Mungu ametuumba ni viongozi, na kuonyesha kwamba ndani ya chama mimi ni kiongozi. Mafanikio makubwa ya kanda ya Nyasa ambayo hayana ubishi na namba huwa hazidanganyi. Nimefanya kazi kubwa ya utukufu na iliyotukuka ambayo ni kazi ya kitume ndani ya taifa hili na ndani ya chama chetu. Na kama ni wananchi mnavyojua kwamba tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana kwamba vitongoji, vijiji, mitaa katika nchi nzima. Jitokezeni kwa wingi, mjiandikishe, muwe na sifa za kupiga kura, tuweze kupata viongozi wengi wazuri ambao watatusaidia kuleta mabadiliko.
Hakikisha kaka yangu Liberatus Mwang'ombe anapata nami sapoti yangu ya kuwepo hapa, na kiukweli anafanya kitu kikubwa sana, na yeye anaendeleza sera za Chadema. Unajua ninyi mko hapa sio tu muishie kufurahi, sio tu muishie kujenga miili yenu kwa maana ya kuimarisha afya, lakini pia kwa sera za Chadema michezo ni ajira. Kwa hiyo wakati mkiendelea kufurahi, wakati mkiendelea kuimarisha afya, ilitakiwa pia wakati huo huo vipato vio vinaingia mifukoni mwenu. Lakini ni bahati mbaya sana kwamba mifumo ya nchi hii, sera ya michezo haiwafanyi wale wanaopenda michezo na wenye fani ya michezo au wenye fani ya kushiriki michezo kuigeuza kuwa ajira. Kwa hiyo tuko hapa kama chama, kama Chadema, tunaendelea kusisitiza michezo, lakini pia mfahamu kwamba sisi tutakapoingia madarakani itakuwa ni kipaumbele cha kwanza kabisa michezo kuifanya kuwa ajira. Ninawashukuru sana.
Asante. Habari za jioni. Michezo ni furaha, michezo ni kuunganishana, michezo ni kuwa pamoja. Mimi kama Mwang'ombe nilikuja na idea hii ya kuunganisha vijana na watu wa makamu ya juu wilaya ya Mbarali, kwa sababu kuna kitu katibu wangu Mwainyande amezungumza kwamba kwa hizi timu 56 nafikiri kama hesabu zangu ziko vizuri, zikifanya ligi kwa miezi mitatu au minne, ina maana tumewaweka vijana na watu wengine mbali na mambo mabaya.
Hii ni moja ya sababu ya ligi ya Mwang'ombe. Na mimi sijafanya hii ligi peke yangu, na msaada. Chama changu cha Chadema kinanisupport na viongozi wangu wako hapa. Namshukuru sana Mheshimiwa Peter MSIGWA, mwenyekiti wa kanda, Gwamaka Mbugi, katibu wangu, viongozi wangu wa wilaya na viongozi wengine waandamizi wa chama ambao wako hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana kwa kuwepo. Mwisho nitakuwa ni mchoyo wa fadhila. Namuomba Athmani na Donald. Athmani na Donald. Hawa vijana wawili ndio wanafanya ligi hii iende. Nawashukuru sana Athmani na Donald, lakini nao wana wasaidizi.
Kwa jina naitwa Dhani Edison Ntonji, mchezaji wa timu ya maveterani tarafa Ilongo, lakini tunashukuru pia tumeshinda japo wapinzani walikuwa wako vizuri.
Tunaomba tupishe hapa mbele, watoto tunaomba tuondoke hapa mbele.
Mimi niseme tu tumepambana, Mungu katusaidia tumepata ushindi.
Wachezaji tunaomba msogee hapa wote wa timu zote mbili. Mkiwa mmevaa t-shirt zenu, tunaomba tusogee hapa.
Lakini pia tunamshukuru mwanzisha mashindano, amefanya vizuri kwa sababu tunajua michezo ni afya.
Wachezaji wa Lujewa Veteran tunaomba tusogee pamoja na viongozi.
Kwa hiyo mimi niseme tu niwahimize vijana ambao wapo wanajua kiongozi kaanzisha mashindano waweze kufika sehemu husika ili waweze kuacha mambo mengine ya mtaani.
Watoto wote tupishe. Epuka. Lujewa Veteran. Lujewa Veteran.
Mimi niombe tu tuzingatie nidhamu ya mpira kwa sababu kama mwanzisha ligi ameanzisha ligi kwa watu ambao tunahitaji kucheza, tukiwa na nidhamu najua tutapata watu wengine ambao watakaanzisha ligi zaidi ili tupate mafanikio ya kushiriki ligi zaidi.
Tusogee. T-shirt zetu zitatutofautisha hata tukichangamana haina tatizo.
Ndio.
Kitu pekee ambacho wale tukapata ushindi katika mechi zote mbili ya nyumbani na ugenini.
Kwa majina anaitwa Nicholas Mwaibindi, ni mchezaji wa Lujewa Veterani. Mechi ilikuwa ni nzuri, japo tumepoteza kwa magoli 2-1.
Swali la aina commitment yenyewe ya wachezaji wetu kuweza kucheza kitimu, pamoja na kwamba alikuwa na mapungufu ya hapa na pale, kutokana na kwamba watu walikuwa wamefanya mazoezi ya pamoja, lakini kwa kutumia uzoefu na pia kwa sababu wachezaji wengi wameshacheza mpira, wanakuwa na uelewa wa majukumu yale ya msingi ndani ya uwanja.
Jumla ni aggregate ni 4-1, kwa sababu walipokuja katika uwanja wa Lujewa walitufunga magoli 2-0. Na mwandaji wa michuano hii kwa kweli ni michuano mizuri yenye kukutanisha vijana, kwa sababu kama unavyoona saizi utandawazi umekuwa mkubwa na mambo mengi yamebadilika. Vijana wengi muda wa jioni huwa hawana kwa kwenda kushinda, wengine wanashinda kwenye magenge ambayo sio rafiki. Lakini kupitia michuano hii nadhani kwa timu zilivyokuwa nyingi, vijana wengi wanaweza wakapata sehemu ya kuenda na kupata sehemu ambayo ni sahihi ya kufanya vitu ambavyo ni vizuri na kuepuka kufanya yale ambayo sio.
Wachezaji wakongwe hatuhitaji tena, hatuhitaji kazi, tunahitaji majukumu ya msingi ndani ya uwanja. Kwa hiyo niwashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kutimiza majukumu ya msingi na kucheza kitimu.
Na vijana wengi wanapenda mpira na timu zilivyokuwa nyingi, wengi watakuwa bize kama sasa tumeshaacha, wengi wako bize na mazoezi wakijiandaa na michuano hii.
Tunawapongeza Lujewa, wamekuwa vizuri, wamecheza vizuri, lakini kama ilivyo kawaida kwamba